Ya, shukran sana, mambo poa.
Uko vizuri?
Mm.
Performance ambayo unaionyesha kwa siku za hivi karibuni imekuwa gumzo sana, kila mtu anazungumzia performance yako. Mapokeo haya kwako yanakuimarisha ama kuna namna unahisi yanakuathiri performance yako?
Si hamna na kiukweli, yani mimi najiona nipo kawaida, kwa hiyo napushi tu kulingana na mwalimu anavyosema, nacheza kulingana na game plan ya mwalimu anavyonielekeza. Kwa hiyo mimi nahisi tu nacheza kawaida kufuata maelekezo ya mwalimu.
Muda mwingi unavyocheza unachezea pembeni sana, pengine kitu ambacho mwalimu anakuelekeza unaona kama kuna namna game yako imedevelop zaidi kwa siku za hivi karibuni?
Hamna, ndio hivyo anavyonitaka nicheze, kwa hiyo namsikiliza kwa mfumo anaotumia na mimi ndo nakopi nacheza hivyo anavyotaka yeye.
Chobwedo ameanza kuzungumzwa sana baada ya mchezo wenu na Yanga, kile ambacho umekifanya, lakini pia jana kwenye mchezo wenu dhidi ya Simba. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Mimi naona tu watu wenyewe labda kwa sababu ni michezo fulani nakuwa mikubwa, watu wengi wanakuwa wengi wanaitazama, lakini Chobwedo ni yule yule na mechi zote nazocheza nacheza hivyo hivyo.
Kuna kitu pengine kimeongezeka kwa upande wako kama mchezaji ama kupungua baada ya kuzungumzwa sana?
Hamna, hamna, hamna.
Hamna kitu ambacho kimeongezeka.
Hamna. Vile vile tu, niko vile vile tu na push hivyo kwa kumsikiliza mwalimu hivyo basi.
Lakini michezo yote hiyo miwili, ukiuzungumzia mchezo wa Yanga lakini mchezo pia wa Simba wa jana, ilikuwaje kwa upande wako?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu, ndio hivyo tumetengeneza makosa, tumeweza kuadhibiwa, tunawapongeza Simba kwa game nzuri hivyo.
Ambaye mlikuwa mnatoa ushindani zaidi, namzungumzia Nickson Kibabage, alionyesha na yeye kitu ambacho alikuwa alikifanya hapo jana. Mlikuwa mna bato kubwa sana. Unaweza ukamzungumzaje Kibabage kwenye kile ambacho alikifanya?
Hamna, ni mchezaji mzuri, kwa hiyo ni mchezaji mzuri tu nampongeza. Ndio hivyo, ya jana ameshia uwanjani, najipanga kuelekea kesho Arusha kupushi tena mazoezini tuweze kupata alama tatu katika michezo mingine inayofuata, maana ligi ni ngumu mzunguko huu wa pili. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kiukweli, na katika table pia tukiangalia timu yetu haiko salama, kwa hiyo tunahitaji sana tupushi ili timu iweze kuwa katika nafasi nzuri.
Hakukuwa na pressure yoyote pengine kwa upande wako wewe kama mchezaji?
Hamna pressure, ligi ndio hii. Ukishaanza kwenye ligi kiukweli pressure inakuwa huna, lazima tatu ushakuwa, kwa hiyo ushacheza mechi nyingi msimu uliopita tena nimecheza ligi, kwa hiyo sina pressure. Sina pressure.
Simu hazijaita.
Hapana, simu hazijaisha, mimi bado mchezaji wa TRA na mkataba pia na TRA.
Sawa, target sasa, kwa sababu wachezaji wengi wanacheza, kila mtu anakuwa na target yake kwenye kila msimu. Kwa wewe Chobwedo, una target gani au malengo yako ni yapi kwa msimu huu?
Mimi kiukweli nacheza mpira nipate pesa. Yaani mimi nikipata pesa ndo maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo target yangu mimi ni kupata pesa. Basi sina sijui target nini, mimi timu yote nikimaliza mkataba labda nikipata pesa mbele na nikizimina maisha yangu nachukua nafanya kazi.
Kwa hiyo tutegemee tena kumuona Chobwedo kwenye timu nyingine, upo tayari? Kwa sababu unasema wewe unahitaji pesa.
Ila sema bado na mkataba na TRA, kwa hiyo mkataba wangu kisha nikipata ofa na meneja wangu pia taangalia sehemu ya kwenda.
Au hata TRA unaendelea kubaki?
Inshallah taendelea kubaki inshallah.
Kama wataongeza dau.
Kama wakiongeza dau naendelea kubaki.
Umefurahi sana baada ya timu nzuri TRA, kila kitu kiko fresh.
Timu nzuri, timu nzuri. Kila kitu kiko fresh kiukweli, timu nzuri. Hamna changamoto kiukweli.
Nini ambacho pengine huwa mnakizingatia zaidi kama wachezaji mnaelekea kwenye michezo mikubwa kama wa Simba, wa Yanga hivi?
Mechi kubwa zina pressure kiukweli, kwa hiyo mechi kubwa inabidi ujiandae kweli kweli, yani ujiandae kichwani, ujiandae mguuni, kiukweli mechi kubwa inakuwa ina ugumu wake sana. Kwa hiyo ni hivyo tu kupushi, kumwomba Mungu basi.
Umezungumza Simba walikuwa bora sana jana na mpaka mkaruhusu magoli matatu kwa upande wenu nyie. Ubora wa Simba pengine unaweza ukazungumza kwenye maeneo gani na mchezaji gani pengine alikuwa mzuri zaidi kwenye mchezo wa jana?
Mimi naona tu jana walikuwa na bahati na walikuwa na siku nzuri, kwa hiyo siwezi nikawazungumzia sana, ila jana walikuwa bora ndio maana wameweza kutuadhibu. Kwa hiyo mi nawashukuru tu, mechi ilikuwa nzuri na wapongeza kiukweli, wamecheza vizuri ndio maana wameweza kutufunga. Yeah.
Swala la kwamba sijui unamlaumu nani kwenye ile mechi?
Sina cha kumlaumu maana mwalimu yupo, tamlaumu nani? Maana si ni binadamu, unaweza kumlaumu mwenzio kesho mara we umefanya mistake, mmeadhibiwa. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu, zaidi tu ya kumshukuru Mungu, tulishinda karibia michezo minne, jana tumefungwa. Kwa hiyo ni jambo tu la kushukuru, tutapushi tena mbeleni mechi zinazokuja tuweze kupata matokeo, Timu iweze kuwa katika nafasi nzuri tuweze kuibakiza kwenye ligi.
Chamu na Mzamiru ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chenu na jana walikosekana kwenye huo mchezo. Pengine kukosekana kwao kuna kitu ambacho kilipungua kwenu?
Kiukweli ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri sana. Yaani ukiangalia kwa mechi ya jana tulikuwa tunawahitaji, lakini ndio hivyo pia wako kwa mkopo, kwa hiyo hawakuweza kuruhusiwa kutumika, lakini ndio hivyo kwa mechi ya jana kiukweli tumewamisi. Yaani kama mimi nimewamisi sana, kwa sababu unapokuwa unacheza na wachezaji wazoefu kitu fulani kinakuwa kinaongezeka na utulivu pia unakuwa mkubwa sana. Tofauti jana sio mbaya sana, lakini ndio hivyo tu matokeo. Na pia nawapongeza wachezaji wenzangu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, ndio hivyo tumeadhibiwa. Mchezo ulikuwa mzuri kwa Simba, tunawapongeza, lakini na sisi tutawakaribisha Arusha.
Maana mnatuma salamu Arusha.
Na sisi tunawakaribisha Arusha.
Arusha kuna nini? Arusha kuna nini kule ambako kila mtu anakuogopa? Yani kila mtu anataja watakuja Arusha, watakuja Arusha.
Kila mtu anatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri, kwa na sisi tutawakaribisha Arusha, tutawapa game tafu zaidi. Na sisi siku nyingine tutaonana hivi, tutazungumza mengine tena.
Sawa, kama mchezaji nataka comment yako kuhusiana na performance ambayo alionyesha Dennis Nkane, kijana mdogo kabisa ambaye ametoka Yanga pia naye kwa mkopo yuko pale TRA. Jana amecheza mechi nzuri sana. Na bila shaka huwa mnazungumza kuelekea kwenye hizo mechi. Unaweza kumwambia nini kwenye kile ambacho alikionyesha jana?
Mi nampongeza tu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo mi nampongeza kiukweli. Nampongeza, ni mchezaji mzuri. Hivyo tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tupushi tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Mashabiki wako wanatamani kusikia chochote kutoka kwako na sasa hivi bila shaka mashabiki kwako wameongezeka.
Hamna, kawaida tu, kawaida.
Au uongo? Wameongezeka. Picha zimekuwa nyingi.
Hamna, kawaida.
Ha? Kila mtu Chobwedo, Chobwedo, dance nzima inakuita wewe.
Hamna, kawaida tu.
Unawaambia nini?
Mi kiukweli na washukuru washabiki wa TRA, kiukweli wamekuwa bega kwa bega tokea ligi tunaanza. Kiukweli ligi ilikuwa tujaanza vizuri, kwa hiyo wanatusapoti, wanafika uwanjani kiukweli. Kwa hiyo pia tunawapa pole kwa mchezo wa jana, kwa hiyo tuna imani Mungu atatusaidia, tutapushi tena mechi inayokuja, tutawafurahisha.
Utatoka kwenye nafasi ya 10.
Na imani sisi tutatoka kwenye nafasi ya 10, tutasogea juu kabisa inshallah.
Asante Ramadhani.
Shukrani.
Bora wa mpinzani wetu aliokuwa nao, lakini yote kwa yote, mpango mzuri wa vijana wetu kucheza kwa bidii, kufuata maelekezo ya mwalimu Steven Barker, tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3. Ni ushindi ambao kusema kweli hata mimi mwenyewe nashangaa tumeupataje, kwa sababu tumewahi kucheza na timu ambazo hazina solidness kama hii ya TRA, lakini hatukuwahi kupata mabao matatu, lakini tumepata mabao matatu kwenye mechi jiwe, mechi dume, mechi ngumu. Vijana wetu wamefanya kazi kweli kweli. Tuendelee, naona Kibabage ameenda kule.
Amen. Imekufurahisha sana kona goli ya jana. Imekukumbusha nini?
Amenikumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Kichuya, Kichuya kona, namna ambavyo amepiga moja kwa moja ikazama kunyavu. I was very happy.
Nimeona
So I was very happy. I'm so happy. Kusema kweli, Cosmo alikuwa wapi mamangu? Eh? Cosmo. Utaomba. Umeona bana? Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa ile kona goli. Ni goli moja zuri, goli la kikatili, alafu ni goli la dakika za mwisho kabisa. Yaani wakati adronomy imeshapanda kwamba unajiandaa kushangilia, alafu kuna mtu anakuja anaishusha ile ngoma, inakuwa 1-1. Na yale magoli yanapatikana special kwa watu kutoka Mtibwa tu. Ndio maana baada ya miaka mingi kijana kutoka Mtibwa anakuja tena anafunga goli kama hilo baada ya Shiza Ramadhani Kichuya kufunga goli kama hilo miaka mingi iliyopita. Imetukumbusha mbali, imetukumbusha utawala wetu wa zamani, imetukumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Chuya, ametukumbusha mbali. Na kama haitoshi kufungwa ni jambo moja, lakini kufungwa goli la zawadi ya mke wa mtu, hiyo ndo balaa.
Kwani hiyo zawadi ya mke wa mtu ipoje?
Mhesa sikafunga goli afu kampa zawadi mkewe. Yani nyinyi wote mko pale uwanjani kwa ajili ya kumsaidia Mhesa kutimiza furaha yake kwa mkewe yani.
Hiyo imekukosha sana hiyo.
Vibaya mno. Goli lakini imagine mmekaa pale mmening'inia, alafu mtu anafunga goli kwa ajili ya mkewe. Yani nyinyi mko pale kwa ajili Ya kukamilisha furaha ya Mhesa kwa mkewe. Imagine, imagine. Yani nyinyi mmefunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda kumsaidia Mhesa atimize ndoto yake ya kumpa goli mkewe. Imagine.
Ndani ya siku ya Idi.
Imagine, imagine, ya nyinyi mmetumika kumfurahisha Mhesa kwenda kwa mkewe. Yeah. Katoto kabaya kale. Piga kona moja. Ile kona hatari, ile kona inaitwa kichuya.
Ushaipa jina.
Nyi watu mnasahau sana. Shasema kila kitu kina jina lake. Kuna chenga ya Damaro, kuna tobo.
Malizia tu.
Tobo sasa kutaja jina. Yule mtu namheshimu sana. Kuna tobo, alafu kuna kona ya kichuya. Kwa hiyo
Kwa kila kitu kina jina lake.
Kuna krosi.
kila kitu, kuna cross za Kibabage. Sasa imagine cross za Nickson Kibabage zimewafanya watu walielie, watu walalamike. Leo Kibabage ametengeneza na penati. Unajua jinsi inavyoumaga hiyo? Unajua jinsi inavyokeraga hiyo? Yaani ile cross tu ambayo wewe ilikuwa inakuuma leo imekwenda kutengenezewa na penati. Selemani Mwalimu akafunga goli huko. Wewe jamani, hatari.
Sawa sawa.
Lakini Christina anakusubiri, anasema leo ni kama furuku tu.
Ratiba ikoje sasa?
Mimi Christina nilimwambia kama tunakubaliana, kwa sababu mechi yetu na wao imeahirishwa mara mbili.
Anawasubiri.
Kwenye hii mechi ya leo kama tunakubaliana tucheze mechi 1-2. Atakayeshinda hapa achukue alama 6. Atakaye tukipata sare basi iwe ni pointi 2 2.
2-2.
Ehe, atakayefungwa basi ndo kapoteza mechi mbili kwenye mechi moja. Aka sio alikubali, sio alikataa, lakini leo tungekuwa tumeshamaliza kazi hapa. Tafsiri yake ni kwamba Simba tungekuwa tumepata mabao 3, mabao 6 na alama 6 kupitia mechi hii.
Sawa sawa. Kwa ufupi ratiba ipoje sasa hivi inaelekea timu ya taifa?
Kabla ya ratiba, kwanza tunakemea vikali.
Okay.
Nakemea vikali vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko kuwadhalilisha waamuzi wetu. Nyinyi waandishi ambao mmeoneshewa dole la kati, nyinyi mtajisemea wenyewe, maana nyinyi wamtetea huwa hamteteeki. Mwana ba nyinyi mmejaa kona kona nyingi.
Mbona unatuonyeshia?
Nyinyi mtajijua wenyewe. Kama na nyinyi mmeridhika kuoneshewa dole la kati na mnaona sawa kabisa, basi nyinyi endeleeni kufurahia. Lakini kama na nyinyi mnajitambua vizuri, mnapaswa kutoa tamko kali la kulaani unyanyasaji wa namna ile. Kama mna chama chenu, kama mna umoja wenu, mnatakiwa mtoe tamko kali la kulaani mara moja vitendo vile, na ikiwezekana kutofanya kazi na watu ambao hawatambui thamani na umuhimu wenu. Lakini kwa waamuzi wetu, kitendo anachokifanya yule bwana kutaka kupigana na waamuzi wetu, kushusha hadhi ya waamuzi wetu, ni kitu ambacho hakikubaliki at any cost. Ni vitu ambavyo vinapaswa, waamuzi wanapaswa kulindwa, wanapaswa kutetewa. Ni binadamu kama binadamu wengine, hivyo anapaswa kuheshimiwa. Vitendo vile vya kihuni hatuwezi kuvifumbia macho. Sisi Simba Sports Club, baba wa soka la Tanzania, tunasema wazi kwamba vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko ni unacceptable. Umefungwa goli kwa uzembe wako, kubali. Acha kuwazuga watu kwamba umesukumwa, umefanywaje, umefanywaje. Umefungwa goli, kila mtu kaona goli halali. Umeruka, umejichanua, umeshindwa kudaka huo mpira, goli limeingia, kubali, kuliko kuanza kutaka kuwazuga watu kwamba haujafanya makosa wewe, unataka kwenda kupiga waamuzi wetu. Ni jambo ambalo halikubaliki na tutasimama kidete kupinga uhuni wa namna ile.
Kwani yeye ndo kafanya makosa pale? Ni yeye?
Sasa
Wanasema kafanya faulu
na nani? Na nani?
na mchezaji alikuwa kasimama nyuma yake.
Mchezaji yuko mbele, anafanyaje faulu?
Kamsukuma.
Wewe unaweza kumsukuma mtu ambaye yuko nyuma yako?
Kwa alisukumwa na nani?
Eh?
Alisukumwa na nani?
Ah.
Alijisukuma mwenyewe.
Kusukuma si hivi. Sasa mimi niko mbele yako na kusukumaje? Eh?
Kwamba alijidondosha.
Chuma halali ile.
Kwa ile
Asanteni jamani.
Na hujatuambia lakini ratiba baada ya kuelekea timu.
Ngoja tukapumzike, tutaendelea sasa hapa.
Kibabage ashaondoka.
Ameondoka.